A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo hii nitakumbusha sifa sita za waumini ambazo zimetaja katika Suratul-Mu'minun. Tambua ewe Muislamu kuwa mu'min ni yule ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala kuwa ndiyo mola wake, na anamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wake, na anaamini kuwa Qur'ani ni kitabu chake na ndiyo mwongozaji wake, na anaamini kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam vote alivyoshushiwa vinatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Vyote hivyo vinafuatwa kwa kutamka katika ulimi na kusadikisha katika moyo na kufata kwa vitendo, kwa mfano kuswali, kutoa zaka na mambo mengine. Ndugu Muislamu, Allah tabaraka wa taala amewasifia waumini katika sifa zao tofauti tofauti, lakini mimi nitakumbusha sifa sita ambazo Allah tabaraka wa taala amewasifia hao waumini katika Suratul-Mu'minun. Sifa yao ya kwanza ni ambao wananyenyekea katika swala zao. Allah tabaraka wa taala anasema qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini. Kisha hapo akataja sifa zao. Sifa yao ya kwanza, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao katika swala zao wananyenyekea. Sifa yao ya pili ni wale ambao wanajiepusha na mambo ya kipuuzi. Allah tabaraka wa taala anasema walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na wale ambao wanajiepusha na mambo ya kipuuzi. Na pia katika Suratul Furqan Allah tabaraka wa taala amewasifia katika sifa hii hii aliposema walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama, na ambao hawashuhudii shahada za uongo na wanapopita katika sehemu za kipuuzi wanapita kwa heshima zao. Sifa yao nyingine ni wale ambao wanatoa zaka. Allah tabaraka wa taala amesema kwenye Qur'ani walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao wanatoa zaka. Sifa yao nyingine ni wale ambao wanahifadhi tupu zao. Allah tabaraka wa taala anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wanazihifadhi, wanazilinda tupu zao. Sifa yao nyingine ni wale ambao wanazitimiza amana zao na ahadi zao. Allah tabaraka wa taala anasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao wanazilinda, wanazitimiza amana zao na ahadi zao. Na ukimwona mtu anatimiza ahadi yake, basi huyo tambua ni muumini wa kweli. Lakini ukimwona hatimizi ahadi zake, basi tambua huyo ana sifa miongoni mwa sifa za wanafiki. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja katika sifa za wanafiki mojawapo, idha wa'ada akhlafa, atakapoahidi basi yeye anapinga. Ndugu Muislam, sifa ya mwisho ni wale ambao wanahifadhi swala zao. Allah tabaraka wa taala anasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao wanazihifadhi swala zao. Je, watu kama hawa ambao duniani wamejipamba na sifa hizi, wa Allah tabaraka wa taala watapata malipo gani? Allah anaendelea kusema ulaika humul warithun, hao ndio warithi. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, ambao watairithi pepo ya Firdausi wakae humo milele. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe waumini wa kweli ili tuweze kuirithi pepo yake ya Firdaus. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.